Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Edwin Ngonyani ameendelea na ziara ya kikazi ya ukaguzi wa miundombinu ikiwemo barabara, madaraja na reli mkoani Morogoro ili kuimarisha miundombinu kwa ajili ya kuleta tija zaidi kwa jamii. Akizungumza mara baada ya kukagua madaraja matatu yanayounganisha barabara kutoka Morogoro mpaka Kisaki, Mhandisi Ngonyani amesema serikali imeona changamoto zilizo katika madaraja hayo na wapo tayari kuzitatua.
Wakati wana design hii, traffic ya magari haikuwa kubwa sana. Sasa traffic imeongezeka na uzito wa magari yanayopita umeongezeka, umekuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo kuna haja sasa ya kuibadilisha hii daraja. Kwa hiyo na sisi tumeiona kama wizara ambayo tunahusika na ujenzi wa mabarabara na madaraja, tumeona muhimu wa kuijenga upya hii daraja kwa standard ya sasa na kwa kiwango ambacho kitakidhi ukubwa wa magari yanayopita sasa na wingi wa magari yanayopita. Kwa hiyo tumeshafanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili, lakini vile vile tunafikiria vile vile na madaraja mengine mawili makubwa kule mbele, moja la Mvua na nyingine la Ruvu.
Mapema wakazi wa Morogoro walielezea changamoto wanazopata kipindi cha mvua kutokana na ubovu wa madaraja hayo na kutoa wito kwa serikali.
Kweli tunapata kero sana wananchi, kwa sababu kipindi cha mvua, kwa mfano masika zinazokuja, mvua zikinyesha, kuna wakati mwingine hata shamba hatuende, kwa sababu maji huwa yanajaa mpaka juu kiasi kwamba hapapitiki gari, baskeli, wala hata mtu hawezi kupita kwa mguu kwenda kwenye mashamba. Kwa hiyo shughuli zote za mashamba huwa zinakwama, na kama mtaweza kututengenezea ile daraja mkatujengea, mtakuwa mmetusaidia kwa kiasi kikubwa sana wananchi wa Bonya, wa Mbwade, wa eneo Dutumi lote kwa jumla.
Mhandisi Ngonyani bado anaendelea na ziara mkoani Morogoro katika vijiji mbalimbali ili kukamilisha azma ya serikali ya kujenga na kukarabati miundombinu nchini Tanzania.